Karibu katika chaneli yako hii pendwa kutokea hapa, naitwa Junior na hii ni Junior Media. Nikukumbushe, kama ndio mara yako ya kwanza unajiunga nami, nikukumbushe usisahau kubonyeza alama ya kengele pamoja na kushare, like na kucomment ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata kila na notification pale ambapo tunakuwa tumepandisha video hizi au taarifa hizi hewani. Na kwingineko ndani ya nchi ya Tanzania, ambapo kocha wa Stars Adel Amrouche kupitia katika shirikisho la mpira wa miguu CAF limemfungia kocha huyo mechi 8 kwa timu ya taifa Taifa Stars. Adel Amrouche hata hivyo amepewa adhabu iliyotolewa jana na kamati ya nidhamu ya CAF malalamiko yaliyowasilishwa na shirika la mpira wa miguu la Morocco RMFF dhidi ya kocha Amrouche. RMFF ilimlalamikia kocha huyo kwa kauli zake kuwa Morocco ina ushawishi ndani ya CAF katika kupanga mechi pamoja na waamuzi. Katika hatua nyingine, kamati ya utendaji ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF imemsimamisha kocha Adel Amrouche. Kutokana na uamuzi huo, imemteua Hemedi Morocco kuwa kaimu kocha na atasaidiwa na Juma Mgunda. Pamoja na kufungiwa mechi 8, kocha wa Taifa Stars Adel Amrouche ameelekezwa na shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF kulipa kiasi cha dola 10,000 ambazo ni sawa na zaidi ya shilingi milioni 25 za Kitanzania kama faini kwa matamshi yake yasiyokuwa ya kiungwana kwa timu ya taifa ya Morocco. Kamati ya utendaji ya shirikisho la mpira wa miguu TFF imemteua kocha Hemedi Morocco kuwa kukaimu nafasi ya kocha mkuu kwa muda na atasaidiwa na Juma Mgunda. Hizi mwanahabari na mwanamichezo wangu zilikuwa ni habari za kimichezo kutokea ndani ya nchi ya Tanzania, ambapo kocha wa Stars ameweza kufungiwa mechi 8 na kudaiwa kulipa faini ya dola 10,000 na shirikisho la mpira la Morocco RMFF baada ya kocha huyo kutoa kauli zisizo nzuri dhidi ya kikosi cha timu ya taifa ya Morocco na kupewa adhabu hiyo pamoja na kufungiwa mechi 8. Mwanamichezo, hizi ni habari za kimichezo kutokea hapa, na nikukumbushe kama ndo mara yako ya kwanza unajiunga nami, usisahau kubonyeza alama ya kengele ambayo iko chini ya video yako ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata kila taarifa pale ambapo tunakuwa tumepandisha video zetu hewani. Nikutakie usikivu mwema vipindi vingine vinavyoendelea kutokea hapa. Sina la ziada, nikutakie siku njema, bye bye.